Yammi anataka kufa. Msingejua tungekutana na maiti bwana. Yammi hataki kufa bwana. Yammi ana stress. People are too much on craft. Watu wanatoa nyimbo wanaloga. Wewe umeshazoea tu kaka pale kitovu kitovu. Yammi wangu angetafuta watu akae nao mwambie. Utakujua usiingie live. Usijikate kate. Funga mlango. Kunywa nikupe dawa rahisi. Afu tutasikia harufu. Wewe unakuja kutuambia kwa nini? Kwa nini unatuambia unataka kujiua? Utafuta huruma? Tutauwai huo mwili. Tuje kukutikisa tikisa au hutaki kuoza? Usijiue. Kujiua kwanza dhambi, kujiua pili ni kosa la jinai, kujiua ni kutokujikubali na kumkufuru Mwenyezi Mungu alichokupa. Kwa nini unataka kujimaliza? Ushamalizwa wewe, tulia uishi tu. Kama Nandy kuna kitu kakukosea milioni 100 kweli mtu akikulipa bebi ni kiboko, na nasikia ilikuwa ni zaidi ya hiyo, awe kiboko shogangu. Lakini mimi sinaga maisha ya kumlipisha mtu kitu hata kama kitu gani. Yo, you know what? Because we live once, we die once and nothing gonna happen after this life is past life and the other life. Unaweza ukazaliwa paka huko mbele. So ndugu yangu, alafu kazaliwa paka kwa ule bosi ambaye ulikuwa unamtesa. Oh, hey, utapewa sana mifupa wewe. Kula sana maji. Lakini when you're a good person, even a good life can be even farasi. Watu wanakuchana tu. Unakuwa mnyama lakini next life yako unakuwa hata farasi, unachana tu yale manywele, unaogeshwa uko ndani, unapewa majani.
Gigy Money bana ameamua kumvaa Nandy na ameamua pia kumvaa Yammi at the same time kupitia hii clip ambayo alikuwa ameishia, nadhani alikuwa Insta live na mashabiki zake walikuwa wanamfuatilia na kuna vitu ambavyo alikuwa anavizungumza kuhusiana na Yammi. Kwanza akaanza na kumchamba Yammi kwa kusema kwamba Yammi ambacho kinamsumbua sasa hivi ni stress tu, kwamba mziki wake unampa stress, wala hana matatizo yote ya kusema kwamba anataka kujiua. Akawa anasema kwamba kwa mtu yote ambaye anataka kujiua bana, huwa atangazi bana. Mtu akiamua kujiua anajifungia chumbani, anakunywa zake sumu au anajifungia chumbani, anafanya chochote kile tu cha kumuondoa uhai. Lakini kwa mtu ambaye anatangaza, basi atakuwa ni mtu ambaye anataka huruma, anataka kama aonee huruma, aulize kuna tatizo gani, nini kinaendelea na vitu kama hivyo. Lakini kwake Gigy bana akasema kwamba ni vibaya kwa hichi ambacho alikuwa anataka kukifanya. Kwanza anasema kwamba hataki kujiua, na kama angekuwa anataka kujiua, mbona tungekutana na mwili tu tayari mtu kashafariki. Lakini hapa anasema kwamba kinachomsumbua bana ni stress, sababu muziki una stress nyingi, watu kurogana na vitu kama hivyo. Lakini pia akamjia juu Nandy kuhusiana na swala la kusema kwamba alipwe shilingi milioni 100, akasema kwamba ni vibaya kwa mtu ambaye umefanya naye kazi pamoja na mkataba na vitu kama hivyo, lakini unaona kabisa kwamba huyu mtu hana maisha ambaye atamfanya akulipe kiasi hicho cha pesa, lakini bado unamkomalia kiasi kwamba mpaka akalipa pesa hizo, na kulipa kwenyewe kulikuwa ni kwa mbinde sana, kwa maana kwamba kuna mfadhili ambaye alijitolea kumlipa. Sasa nasema kwamba you need to be a good person bana, ndio maisha ya baadaye pia, hata kama ukija kuzaliwa kama mnyama, uzaliwe mnyama ambaye kidogo hautakuwa ni mnyama mwenye kuteswa. Akasema kwamba Nandy anaweza akazaliwa ama akaja kuwa paka maisha ya baadaye, alafu huyo ambaye unamtesa ndio akaja akawa boss wako. Sasa ndio vitu ambavyo Gigy kabisema kupitia clip hii hapa, na sijui ni nini ambacho kimemwamsha mashetani yake Gigy mpaka akaamua naye kuja kufunguka upande wake, pamoja na kwamba hili ni swala ambalo limezungumziwa kitambo na watu washa kama kusahau hivi, lakini kwa upande wa Gigy bana ndio kwanza kumekucha. Maoni yako kuhusiana na hiki alichokisema Gigy bana, unaweza ukanipa pale chini kwenye comment section.